إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. الأحباب, fursa katika umri wa mwanadamu ni kitu muhimu sana. Anapo Mwenyezi Mungu kumpa mja fursa wake ya aina yoyote ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu fursa ya wakati, ni miongoni mwa neema Mwenyezi Mungu alizokupa. Mwenyezi Mungu anapompa mja wake fursa ya mali ni miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu alizokupa. Na iwapo mwanadamu amepewa fursa, Mwenyezi Mungu akampa neema ya siha, hiyo ni moja katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu alizompa. Na zote katika neema hizi mwanadamu ujue utakwenda simamishwa mbele ya Mola wako na uulizwe, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Aina ya neema ambayo mwanadamu yuwapawa ajue au aliyopawa ni Mola wake, ajue atakwenda ulizwa. Uislamu unatufundisha na kuhimiza ya kwamba watu wayapatilize yale masiku bora yanapowapitikia katika uhai wao ndani ya mwaka, katika mambo ya ibada na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu fursa ni kitu ambacho hakiko katika dhamana yangu mimi na wewe, iko katika dhamana ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ujue ya kwamba wakati wowote Mwenyezi Mungu akikupa fursa ukapitikiwa na masiku ambayo yeye amekokoteza na akayaita ni katika ayyamul fadila, basi ni wajibu kwako wewe uhakikishe yasikupite masiku kama yale, isipokuwa yale mambo ambayo ya fadhila yalokokotezwa yafanya katika masiku yale, uwe ni moja katika wale watu ambao uliyafanya. Endapo Mwenyezi Mungu ankupa neema ya afya na fadhila zile na matendo yale yatakafia, Au endapo Mwenyezi Mungu ankupa neema ya mali na yakawa matendo yale yataka mali, basi yapitishe katika mambo ambayo ni mazuri. Ahbabi fillah, tuko ndani ya mwezi wa Muharram. Miongoni mwa mwezi kama huu au mwezi huu wa Muharram, Waislamu twajua ni katika ashhurul hurum, ni katika miezi ambayo ni mitukufu, na ndani yake kuna mambo ambayo au kuna masiku ambayo matukufu yanayopatikana katika mwezi huu, na baadhi ya amali ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukokoteza tuyafanye ndani ya masiku kama haya. Kwa hivyo mimi na wewe ni kujitahidi maadamu tumpata fursa ya uhai na uzima kuyafanya. Ahbab, mwanzo tuwa katika ashhurul hurum, na nimesoma aya hii mwanzo wa khutba katika suratu Tauba, Mwenyezi Mungu aliposema inna iddata ash-shuhur inda Allahi 12 shahra fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah, katika hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilmu yake. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna miezi minne ambayo yaitwa ashhurul hurum, ni katika miezi ambayo ni mitukufu kabisa. Na Mwenyezi Mungu akatuambia kuhusu miezi hiyo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musene mukazidhulumu nafsi zenu na kuzitia katika maasia na kumuasi Mwenyezi Mungu zaidi ndani ya miezi kama hayo. Yani katika miezi hii minne, pamoja na kwamba dhulma ni jambo ambalo baya, lakini Mwenyezi Mungu akatahadharisha sana ya kwamba ndani ya miezi hii watu wasende wakazidhulumu nafsi zao. Na ndiyo mwanachuoni Qatada katika ulamau at-tabi'in, katika alipopokea al-Imamu Ibn Kathir asema, waqala Qatada, akasema mwanachuoni Qatada fi qawlihi ta'ala fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala musana mukazidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi kama hii. Wakasema Qatada kuhusu maneno haya kuwa inna dhulma fi al-ashhur al-hurum a'zamu khati'a min adh-dhulmi fima siwa, hakika mtu kufanya dhulma ya aina yoyote, sawa kuidhulumu nafsi yake na kuitia katika maasi au kumdhulumu mwenzake kwa aina yoyote ndani ya miezi kama hii katika ashhurul hurum, a'zamu khati'a, ajue kwamba hilo ni katika dhambi kubwa, min adh-dhulmi fima siwa, kuliko kudhulumu katika miezi mingine. Wa in kana adh-dhulmu ala kulli halin adhima, pamoja na kwamba dhulma kwa hali yoyote hiyo ni jambo ambalo lina makosa, walakin Allah, lakini hakika ya Mwenyezi Mungu yuadhimu min amrihi ma yasha, hutukuza katika mambo yake anayoyataka. Haya masiku ndani ya mwaka ambayo mengine Mwenyezi Mungu aliyatukuza ni yeye ndio alivyotaka akayatukuza, akachagua yeye, wala haulizwi wala haambii kwa nini anchagua. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar ma kana lahumul khiyara, Mwenyezi Mungu huumba na uchagua vile atakavyo. Na katika masiku akachagua mwezi wa Muharram ni katika masiku bora. Halafu akasema mwisho, fa'adhimu ma 'azzama Allah, yatukuzeni yale mambo ambayo aliyatukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masiku aliyatukuza Mwenyezi Mungu, na sisi tutakaniwa tuyatukuze na kufanya yale ambayo tulioamrishwa kuyafanya katika matukufu masiku haya. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ayuha alahbab, tuko katika mwezi wa Muharram, ni katika miezi ambayo ni mitukufu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alaipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abi Bakra Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa, katika ile hija ya kuaga, miongoni mwa maneno ambayo aliyasema, alisema ya kwamba ala inna zamana kad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, jueni ya kwamba inna zamana qad istadara kahayatihi, ya kwamba zama na masiku yamezunguka yakarudi kama vile ilivyokuwa na kama vile Mwenyezi Mungu alivyopanga. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku ambayo aliumba mbingu na ardhi. Al-Imam an-Nawawi katika sharh ya Muslim asema ya kwamba muradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya ya kwamba masiku yamezunguka yakarudi vile vile kama Mwenyezi Mungu aliyopanga, ya kwamba watu wa jahilia walikuwa wana tabia ya kusongeza masiku mbele na mengine wakarudisha nyuma, yani zile tarehe wazipeleka kulingana na maslahi yao. Lakini ilipothubutu ya kwamba Mtume kuhiji hijjatul wadaa, ya kwamba hija hii ilihijiwa katika masiku yake ambayo kama ilivyopangwa, na mwezi wake ulikuwa ni mwezi wa sawa kabisa. Hawakuwahi ikaafikiana ya kwamba hija ni tarehe ile ile ambayo iliyowekwa tokea siku Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Na ndiyo Mtume akasema inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard, masiku yamesharudi vile vile, pamoja na wao walikuwa wakipeleka mbele na kuregesha nyuma, lakini sasa yamesharudi yakawa vile vile kama Mwenyezi Mungu alivyopanga. Halafu akayataja haya masiku ya katika ashhurul hurum, akataja miezi ya ashhurul hurum, miezi mitukufu katika mwaka, nao ni Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab, haya ndiyo yaitwa ashhurul hurum katika Uislamu. Ndani ya mmoja mwezi haya kuna mwezi wa Muharram. Kama tulivyosema, Muislamu lazima ayapatilize masiku ambayo ni matukufu yatakayompitikia ndani ya mwaka kwa yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alokokoteza yafanywe. Ahbab, kukumbushana na kufahamu ya kwamba ndani ya ashhurul hurum, ndani ya katika mwezi wa Muharram kuna ibada ya saum ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi yake, saumu bora baada ya saumu ya faradhi ni saumu ambayo ni yanayofungwa na mwezi wa Muharram, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo alaipokea al-Imam al-Mundhiri katika Targhib wa Tarhib, akaisahihisha al-Imam al-Albani kutoka kwa sahaba Jundub ibn Sufyan radhiyallahu anhu, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna afdala as-salati ba'da al-fariida as-salatu fi jawfi al-layl wa afdalu as-siyam ba'da Ramadan shahru Allah alladhi tad'unahu al-Muharram. Asema Jundub, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba inna afdala as-salati ba'da al-fariidha, hakika ya sala bora baada ya sala ya faradhi, sala ambayo katika sala za sunna bora baada ya sala ya faradhi, as-salatu fi jawfi al-layl, sala ambayo anaosali Muislamu akainuka katika kati ya usiku, ndani ya kati kati ya usiku, usiku mwingi akasali, akamwelekea Mola wake, akamuabudu. Sala hii ni sala bora baada ya sala ya faradhi. Alafu akasema wa afdalu siyam baada Ramadhan, na saumu bora baada ya mwezi wa Ramadhan, shahrullah, ni saumu ambayo inayofungwa ndani ya mwezi wa Mwenyezi Mungu, alladhi tad'unahu almuharram, huu mwezi ambao mnaoita Muharram.
Kwa hivyo kwanza atakatufahamu ya kwamba ndani ya mwezi kama huu kufunga kuna fadhila, na saumu bora baada ya saumu ya Ramadhan ni saumu ambayo Muislamu anayefunga ndani ya mwezi wa Muharram. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika sharhi ya Sahih Muslim asema ya kwamba qauluhu, neno lake Mtume aliposema afdalu siyam baada Ramadhan shahrullahi al-Muharram, saumu bora baada ya saumu ya mwezi wa Ramadhan ni mwezi saumu ya mwezi wa Muharram. Tasrihun bi anna afdal ash-shuhur lis-sawm, hii ni kuonyesha wazi ya kwamba mwezi ambao ni bora katika miezi baada ya Ramadhani kufunga ni mwezi ambao ni Muharram. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa Muharram ambao tuko nao ni ka ashhur al-haram, saumu kufunga katika mwezi huu ina fadhila. Na katika hadithi nyingine alaipokea vile vile al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abi Huraira asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyam ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, yani saumu bora dan baada ya mwezi wa Ramadhan ni saumu ya Mwenyezi, saumu ya Muharram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameinasibisha na kuifungamanisha saumu hii na yeye, akasema shahrullah, akaunasibisha mwezi huu na jina lake shahrullah, mwezi wa Mwenyezi Mungu, ta'dhiman lahu, kwa ajili ya kuutukuza kama wanavyosema ahlul ilmi. Ahbab, ndani ya mwezi wa Muharram kuna saumu ya siku ya Ashura ambayo ndio saumu iliyothubutu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alaifunga na akaikokoteza kufunga, na fadhila zake au miongoni mwa fadhila ya mwezi huu au ya saumu huu ya Ashura ambayo iko ndani ya mwezi wa Muharram siku ya tarehe 10 ni hadith alaipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Abi Qatada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam suila an saumi yaumi Ashura, aliulizwa juu ya fadhila ya kufunga siku ya Ashura, faqal, akasema yukaffiru sana almadhiya, yani mwenye kufunga Ashura, yani siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram atasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita. Yani kuonyesha kwamba mwaka wa Kiislamu ulipokuwa wamalizika, ummalizika Dhulhijja kwa ibada ya haji, na unapoingia watu waukaribishe kwa ibada, na ibada yenyewe ni saumu katika mwezi wa Muharram ya siku ya tarehe 10 ambayo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aloshuhudia kwa ulimi wake ya kwamba fadhila yake mwenye kufunga atamsamehe madhambi ya mwaka uliopita, ya kwamba kwa kuwa huu ndio mwanzo wa mwaka ukaifunga, madhambi ya mwaka uliopita utasamehewa. Mmoja katika wanazuoni wa Ahlus Sunna Al-Imam Ibn Hubaira katika kitabu chake cha Al-Ifsah asema ya kwamba fi lhadith ma yadullu ala fadilati shahr al-Muharram, ya kwamba hadithi kama hii twaonesha yani fadla ya mtu kufunga mwezi wa Muharram, min haithu annahu awwalu al-am, ya kwamba mwezi huu ndio mwanzo wa mwaka kabisa. Fayastaqbilhu bilibada, apata kuukaribisha mwezi kama huu na ibada. Haya ndio tulofundishwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika saumu za sunna ambayo alikuwa Mtume akijifungamanisha na akijihimiza na akishikamana nayo, miongoni mwa saumu za sunna alikuwa haati saumu ya siku ya Ashura. Ni miongoni Mtume alikuwa haziwati na akikokoteza kama tutakavyokujaona kwa hadithi alaipokea al-Imamu Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas asema ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra siyama yawmin yabtaghi fadlahu illa siyam Ramadan wa hadha al-yawm yawm Ashura. Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga saumu na kujitahidi kupata fadhila za saumu kama zile, kama alivyokuwa akifanya katika saumu ya Ramadhan Na katika saumu ya Ashura alikuwa haati, bali alikuwa akijitahidi kufanya yani jambo kama lile. Ahbabi fillah, saumu ya Ashura ni miongoni mwa saumu za sunna ambazo Mtume alikokoteza yeye akawa hawati, na bali akaamrisha ya kwamba watu wafunge. Katika tarehe ya Uislamu, kabla ya Mwenyezi Mungu kufaradhisha saumu ya Ramadhan, saumu ya Ashura ilikuwa ni saumu ambayo ni ya fardhi. Sababu saumu ya Ramadhan kama anavyosema al-Imam Ibn Taymiyyah, mpaka kuja kufaradhishwa ilipita marahil tatu. Marhala ya kwanza ya ibada ya saum ni kwamba saumu ya Ashura kabla ya kufaradhishwa Ramadhan ndio ilikuwa ni saumu ya Ramadhan, kama tutakavyokujaona kwa adilla. Marhala ya pili ya kufaradhisha saum, watu walipokuwa wanaanza kufunga au mwanzo wa kufaradhisha saum, mtu ilikuwa ana khiyar baina ya kufunga na kutoa fidia. Hivi ndivyo ilivyokuwa marhala ya pili ya ibada ya saum. Na marhala ya tatu iliposhuka aya faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ndipo hapa ikawa saumu ni lazima, si khiari tena. Mtu akitaka atalisha na mtu akitaka hatafunga. La, iliposhuka aya kama hii ndio ikawa ni saumu, saumu ni fardhi. Kwa hivyo saumu ya Ashura miongoni mwa utukufu wake ilikuwa ni saumu ambayo ni wajibu. Ikifika siku ya Ashura watu wote walikuwa ni lazima wafunge, kama ilivyokuja katika hadithi alivyoipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Jabir bin Samura, asema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru bisiyami Ashura, Mtume alikuwa akiamrisha watu wafunge siku ya Ashura, wayahuthuna alayhi, na akituhimiza kufunga siku ya Ashura. Falamma furidha Ramadhan, ilipofaradhisha Ramadhan, lam ya'muruna, hakutuamrisha na kutulazimisha tufunge tena siku ya Ashura, walam yanhana anhu, wala hatukukataza. Kwa hivyo siku hii ilikuwa kabla ya Ramadhani kufaradhishwa, ilikuwa Mtume akiamrisha watu wafunge. Ilipokuja amri ya Ramadhan, Mtume akakataa, hakuamrisha tena watu wala kuwakokoteza. Ashura, siku ya tarehe 10 wa mwezi wa Muharram, siku hii kwa Mayahudi ilikuwa ni siku ya Eid. Akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, leo siku hii ya Ashura kwa Mayahudi ni siku ya Eid. Mtume akawaambia masahaba, nyinyi fungeni na nyinyi fungeni, kama ilivyokuja hadithi katika Bukhari kutoka kwa sahaba Abu Musa al-Ash'ari asema, kana yaumu Ashura ta'udduhu al-yahudu idan, hii siku ya Ashura Mayahudi walikuwa wakihesabu kwa wao ni siku ya Idi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fasumuhu antum, basi nyinyi fungeni. Ikiwa kwao ni siku ya kwamba ni Eid, nyinyi fungeni. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akikokoteza watu wafunge siku ya Ashura kabla ya kufaradhisha Ramadhan, alikuwa akiwatangazia watu ikifika siku ya Ashura, akiwatuma watu wende katika vitongojini, wende wakawatangazie watu ya kwamba leo ni siku ya Ashura. Alikuwa ashaamka hajala aendelee kufunga, na alikuwa shakula asile tena mpaka jioni. Hii ndio ilikuwa ni hali. Mpaka katika riwaya nyingine, moja katika sahabiyat Rubai' binti Muawidh asema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam arsala ila qura al-ansar ghadata Ashura, alituma watu wende katika vitongoji vya maansar katika mchana wa siku ya Ashura, wende wakatangaze na kuwaambia Waislamu, man asbaha muftira falyutimma baqiyata yaumihi, yule ambaye alioamka akawa ashaanza kula asile tena. Waman asbaha saiman Na yule alikuwa anaamka na alikuwa amefunga aendelee kufunga. Mwanamke huyu wasema, fakunna nasum, sisi tulikuwa tukifunga, wanusawimu sibyanana, na watoto wetu tukiwafungisha, wanajalu lahum allu'ba min al'ihn, tukiwapa mtoto wa doli. Faidha baka ahaduhum ala at'am, mtoto akilia, a'tainahu dhak hatta yakuna inda aliftar. Walikuwa mtoto akilia wakimpa doli wakimzubaisha, akawaiwacheza mpaka wakati wa kufungua ukaya. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa kabla ya kufaradhisha saumu ya Ramadhan. Saumu ambayo ilikuwa ni wajib ni saumu ya Ashura. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu alipofaradhisha saumu ya Ashura, basi ikabidi ya kwamba sasa Mtume akawaambia masahaba, man shaa an yasum falyasum, atakaye afunge na asotaka asifunge. Ayuha alahbab, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mukhalafatu lyahud, Mtume alikuwa akiwakhalif Mayahudi katika mambo mengi sana. Alikuwa akiwakhalif Mayahudi katika mambo mengi sana. Mojawapo katika mambo ambayo Mtume aliwakhalif Mayahudi ni katika saumu ya siku ya Ashura. Mayahudi walikuwa wakifunga siku ya Ashura kama ilivyokuja katika hadithi alaipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu, qadima al-Madina, mtume alikuja Madina, fawajada al-yahud siyaman yawm Ashura, akawapata Mayahudi wakifunga siku ya Ashura. Lakini kabla ya hapo alipokuwa Makka, Makuraishi pia walikuwa wakifunga siku ya Ashura, walikuwa wakifunga siku ya Ashura kama tutakavyokuja kueleza. Sasa alipowakuta Mayahudi wafunga siku ya Ashura, faqal, akawaambia, ma hadha alyawm alladhi tasumunahu, hii siku gani ambayo leo nyinyi mwafunga? Hii siku mwafunga kwanu nyinyi ni siku gani? Mayahudi wakamwambia, hadha yaumun salih, hii ni siku bora na siku tukufu. Anja Allahu fihi Musa wa qauma, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Musa na watu wake na akamwangamiza Firaun na watu wake. Fasamahu Musa shukran lillah, Musa alayhi salam akafunga siku ya Ashura, siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa na vitimbi vya Firaun kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mtume, fanahnu nasumuhu, na sisi ndio tukawa twafunga. Ikawa ndio sababu ya kwamba wao kufunga. Mtume akawaambia, fanahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume akaifunga. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha ya kwamba watu wafunge ndani ya masiku kama haya. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa ya kwamba Mtume sallam aliwakuta Mayahudi Madina wafunga, na aka vile vile na yeye alipowauliza akaambia sisi ni bora. Katika riwaya nyingine ambayo alaipokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Muslim kutoa vile asema Mtume sallam, yani ya kwamba siku ya yaumu Ashura aliwauliza masahaba, aliwauliza Mayahudi, wakamwambia innahu yaumun yuadhimuhu alyahud, hii ni siku ambayo Mayahudi wanaiadhimisha. Mtume akawaambia idha kana alamu almuqbil sumna alyawm attasi', insha Allah mwaka ujao mtafunga siku ya 9 na siku ya tarehe 10. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yeye nia yake ilikuwa ni wakahalifu Mayahudi wao ikiwa wafunga tarehe 10, ya kwamba yeye akawa atafunga tarehe 10 na tarehe 9. Na ndio ukaona ya kwamba ahlul ilmi saumu ya Ashura wameiweka katika daraja tatu. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad asema ya kwamba saumu ya Ashura maulama wameiweka daraja tatu. Sampuli ya kwanza ni kufunga siku moja kabla ya Ashura na siku moja baada ya Ashura.
Sampuli ya pili ya sampuli ya saumu ya Ashura, na ndio iliyothubutu katika hadithi nyingi kama riwaya ilivyopokea kwa Ibn Abbas na al-Imamu Ahmad bin Hanbal, ni kufunga tarehe 9 na tarehe 10, ambayo hii ndio iliyokuja katika hadithi nyingi. Na martaba ya tatu ya saumu ya Ashura ni kufunga tarehe 10 peke yake. Hii pia imepokewa, na zote tatu ahlul ilmi wamezitaja kama ilivyokuwa katika vitabu kama hiyo. Al-ahbabi fillah, haya ndiyo yaliyothubutu katika mafundisho ya Mtume ndani ya mwezi wa Muharram. Kuna saumu ya Ashura na kuna saumu ya Tasua, na fadhila zake ni kama hivi ambazo Mtume alizosema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd, ahbab, yaliyothubutu katika sunna lazima watu kukumbushana na kufuata, kwa sababu uongofu bora ni uongofu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa na shaka, na kama vile yalivyothubutu maulama waliotaja ni haya kwa mujibu wa hadithi, na kuna mengine ambayo ya bid'a yenye kufanywa ndani ya mwezi wa Muharram. Mengine wameyataja ahlul ilm kama kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaju Ahli Sunna na wanazuoni wengine. Huu ni mwezi wa Muharram, yaliyothubutu ni haya, na kuna mengine ambayo hayakuthubutu ya watu kutia mawanja, watu wakafanya mwezi huu ni mwezi ambao ni wa huzni, kama wanavyofanya Mashia ya kumlilia Hussein na kujikata na kujipiga makonde kwa ajili ya huzni ya Hussein au kwa kifo cha Hussein. Ni mambo ambayo ndani ya Uislamu hakuna, na lau kama kweli yako ingekuwa watu na masahaba wangeanza kumlilia Mtume ambao ni bora kuliko Hussein alomzaa mamake Hussein, yani watu wakalia siku alokufa, lakini haikupokewa masahaba ya kwamba walisoma tausia wala khitma wala kukusanyikana kwa ajili ya kuhuzunika na kuvaa nguo nyeusi na kujipiga makonde kwa kifo cha Hussein. Bali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama alivyotaja katika kitabu chake Iqtidau Siratul Mustaqim fi Mukhalafati Ashabil Jahim, ya kwamba lililowajibu kwa Muislamu ni kwamba ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu wakati wa musiba na kusubiri. As-sabru wal-istirja' ni kusubiri na kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ama watu kujipiga makonde na watu kujirarua na kutoka mabarabarani kama wanavyofanya hawa mashia wanaojifanya wao wampenda sana Hussein na Ahlul Bait, haya hayamo katika Uislamu. Bas bali kusema ya kwamba ashaddu a'da'u lislam hum rafidha, watu ambao ni maadui wa Uislamu ni hawa mashia. Lau twajua tarehe zao na i'tiqadi zao, basi ni watu ambao licha kukaa nao hatungewatizama. Nitawatolea hadithi mwanachuoni mmoja wa tarehe katika kitabu chake Ad-Durru Thamin ataja baadhi ya matokeo mabaya katika historia walioyafanya mashia ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Asema wakati mmoja walikuja mashia kutoka Halab wakaja mpaka katika mji wa Madina, na wakati ule mashia walikuwa utawala wao una nguvu, wakaenda mpaka kwa amiri wa Madina, wakaenda wakamwambia kwamba sisi twataka kwenda kufukua katika kabri ya Umar na Abu Bakar, tutoe twende tukazichome. Na wakamuhadana mali yule amir na sultani wa Madina Akenda mpaka katika Masjidun Nabawi. Akifika akenda akamwona bwana mmoja ambaye alikuwa ni mlinzi, akamwambia kwamba leo baada al-isha watakuja watu watagonga milango, wewe wakigonga milango wafungulie tu na usiwaulize chochote. Yule bwana akawa ashapata habari kitu gani ambacho chataka kufanyika, akawa ana huzuni na kulia. Baada salatu al-isha ikawa milango imefungwa, wale mabwana wakaja wakagonga katika mlango wa Babu Salam ambao ulikuwa ukiitwa Babu Marwan. Alipofungua awaona watu takriban 40 na mitaimbo na nyundo, wakaja wakaingia msikitini. Kuingia watakufika karibu na kabri walozika watu hawa watukufu watatu. Yule bwana anavyohadithia, Mwenyezi Mungu akaifungua ardhi, wakadidimia wote. Yule bwana akaruka sana kwa furaha, wakadidimia. Bas siku ya pili mfalme akauliza, je, wale watu walikuja wako wapi? Akamwambia njoo. Akenda akawaonyesha kwamba wako katika shimo na wadidimia huku wapiga makelele. Yule mfalme kwa uovu akawaambia, huna ruksa kusema mtu wala kutaja masala haya, nikasikia nitakuua. Hichi ni kisa wamekitaja ahlu tarikh ndani ya vitabu vyao. Angalieni adaa watu kama hawa, na kusema ya kwamba siku aliouawa Hussein ya tarehe 10 Ashura, ya kwamba mbingu zilishuka mvua ya damu, damu ya Hussein, mawingu yalikuwa yagongana, na vile vile kila jiwe linaloinuliwa lilikuwa latona damu ya Hussein. Haya mambo gani katika Uislamu? Nyinyi mwamsikitikia Hussein, mbona hamumsikitiki Mtume kuondoka ulimwenguni babu yake Hussein? Mbona hamumtukuzi Ali kama mnavyomtukuza mtoto wake? Na yote haya ni katika mambo yasiyofaa, na watu wajifurahishe, watahadhar kwenda kutazama hafla zao, kwenda kuhusika na masala yao. Na jambo jingine ambalo napenda kutanabahisha ya kwamba watu kufanya mazefu ya Muharram, haya yote ni kushabihiana na makafiri, au watu kutumia na message happy new year au happy Islamic new year. Jamani, haya hakuna, tusiwafuate. Na hii ni katika asharatu saa, na Mtume alibashiri mwenye akasema ya kwamba la nini la kwamba mtafuata mwendo wa waliokuwa kabla yenu, hadwa alqudha bilhudha, hatua kwa hatua, hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuh, hata kama wataingia katika tundu ya mburukenge na nyinyi mtafanya. Leo makafiri watumia na happy Christmas, na sisi tunataka kutumia na happy Muharram. Hakuna idi katika happy Muharram. Idi katika Uislamu ni mbili na mazijua. Hakuna kupelekea na message ya Muharram, hii ni bid'a. Wala hakuna watu kufanya zefe. Aloeka mtindo kama huu akaona ya kwamba yeye ni mazuri, ajue kile akifanywa na yeye ana dhambi ila an taquma saa. Hakuna mwenye kuweka sheria ni Mwenyezi Mungu. Man istahsana faqad sharaa. Al-Imam Malik asema, man za'ama anna fil islami bid'atun hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala, ya kwamba yeyote adai ya kwamba kuna bid'a nzuri akawa atazua kila alionalo kwamba ni nzuri, kama nyumba hii sitting room yake atakaa pambe atakavyo, ajue ya kwamba atakuwa yeye ni kama alodai. Manake Mtume alifanya khiana, hakubalighisha. Dini ya Mwenyezi Mungu imetimia. Na ndiyo Hudhaifa ibn al-Yamani akasema, ma lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Jambo wakati wa masahaba ambalo halikuwa dini na leo haliwezi kuwa dini. Kwa hivyo jamani, watu wasizue bid'a. Ni kitu ambacho kibaya, na mwenye kuanza bid'a atabeba dhambi kila ikifanywa mpaka siku ya kiyama itakaposimama. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.